Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kutengeneza juisi ya ku lose weight na kusudia juisi ya kupunguza kilo katika mwili wako. Vile vile juisi hii ina tiba nyingi sana. Vile vile inasaidia kama una matatizo ya blood pressure, mapigo yako ya moyo, vile vile atakwenda vizuri, utaona mwenyewe utakavyokuwa unaitumia. Halafu vile vile itakausha mafuta katika mwili wako na inang'arisha mwili na manyama uzembe vile vile inaondosha. Na kama maradhi tofauti tofauti, yani utakapotumia juisi hii utajisikia vizuri katika mwili. Kwa kutumia matayarisho yetu tuliotumia katika juisi yetu, nimetumia majani hayo ya nanaa, nimetumia hivyo vijiti viwili kama unavyoviona hapo. Halafu nimetumia na huo mchicha, nimetumia kikombe kimoja, nimetumia ndimu moja pamoja na kipande cha limau, nimetumia na tangawizi kipande cha kiasi kama hicho na kitango kimoja na nusu. Ndivyo vitu ambavyo tutakavyotumia katika mahitaji yetu hayo. Nimetumia na maji glasi moja na nusu. Hiyo ni spinach wapenzi, nimetumia kikombe kimoja na nusu. Ni sawa tu pia ukiita mchicha hauna neno. Kwa hiyo utachukua vile vitango vyako, utakata slice slice ndogo ndogo size hiyo, ama vyovyote mwenyewe utakavyopenda katika kukata, kwa sababu hivi vitu tunaenda kuvisaga vyote kwa pamoja katika blender. Tizama vizuri vipimo hivyo, tizama vizuri nilivyofanya mimi, halafu na wewe ufanye, utakuja kunambia. Na kama utakuwa una maradhi ya na kusudia umetoka kujifungua, basi pia vile vile inasaidia kwa mama alotoka kujifungua. Inamsaidia vile vile kumrudisha katika hali yake, kumkausha mafuta, kumuondosha maradhi. Ni nzuri sana hii juisi wapenzi. Yaani kupunguza kilo, inamrudisha katika mwili wake ukawa katika hali ya kawaida. Utakunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja kwa muda siku 7. Utaangalia kwanza utakavyojiona. Kama unaona unapungua vizuri, basi utapumzika kidogo, alafu utaendelea tena kutumia. Kwa maana hiyo utakatakata vitu vyako kama hivyo, saizi hiyo, ama utakata saizi mwenyewe ambayo wewe unapenda. Halafu vitu vyako vyote hivyo nilivyovitaja utaweka kwenye blender yako. Yale majani mimi nimeyachambua chambua, hutakiwi kutia na ile na vile vinani vijiti vyake, hapana. Unachambua majani matupu alafu unaweka. Halafu utasaga kwenye blender yako mpaka isagike vizuri juisi yako hiyo. Hii ni juisi ambayo mimi nilikuwa na mgonjwa, nilimfanyia hii juisi na alipata nafuu sana. Matatizo ya moyo inasaidia, yani moyo wako unakuwa unatulia sana kwa kweli wapenzi. Hiyo ni kweli. Na vile vile katika kupunguza kilo, inapunguza kilo vizuri sana vile vile. Tumia hii juisi, wewe mwenyewe utanambia. Jitahidi tu kuangalia vyakula vyako ambavyo wewe utakavyokuwa unatumia. Usitumie sana vyakula vya mafuta kama utakuwa unaendeleza kutumia juisi hii. Halafu vile vile utaisaga, ikishamaliza kusagika vizuri, utachukua kichujio chako, utamimina, halafu utakamua kama hivyo mimi nafanya hapo. Kwa hiyo hayo makapi sisi hatuyataki kuyatumia, tunataka hayo maji ya juisi ndo tutakaotumia. Hii haitumii sukari wala chumvi. Sukari yake na chumvi yake ni hiyo ndimu ama limau kama hivyo ninavyoonyesha mimi hapo. Kwa hiyo utatumia ndimu moja na kipande cha limau, ama utatumia limau moja na kipande cha ndimu. Kwa hiyo kama unavyoona mimi nimefanya pisi tatu hizo, ndimu moja nimeikata katikati, halafu na kipande cha limau. Utakamulia hivyo, halafu utatia katika jagi lako. Ni nzuri sana na nasisitiza jaribu kuifanya juisi hii wapenzi wangu, mutaipenda. Na usiache kutuma comment yako kama utakuwa umeipenda hii juisi. Kama unavyoiona hapo, mashallah, tayari nimeshaitengeneza, nimepata jagi moja, lakini jagi hili ni dogo, halafu na glasi moja. Ni nzuri tena, nasisitiza ni nzuri sana kwa sababu mimi mwenyewe naitumia na nimeshaitumia, ndio maana nikawaletea na nyinyi.
Kama unavyoiona hapo, mashallah, ishakuwa tayari. Kwa hiyo utakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja kabla ya kulala. Asanteni sana. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, basi please ukiona neno limeandikwa subscribe, usiache kulibonyeza hapo, pamoja na kengele itakayokuja mbele yako usiache kuibonyeza. Kama utakuwa umependa, usiache kulike pamoja na kucomment, na vile vile usiache kunifollow Instagram, naitwa Asha Yummy. Asanteni sana na karibuni sana wapenzi wangu. Shukran. Bye.